Je, unajua kuwa unaweza kutengeneza chakula chako cha kuku kwa gharama ya chini ili kuku wako wakue haraka? Ovo Solar iko hapa kukusaidia na vidokezo kadhaa vya kukuza kundi lako haraka kwa gharama ya chini kabisa. Wakati biashara yako ya kuku inakua, kuku wako wanaweza kosa kutafuta wadudu na mbegu za kutosha. Ufunguo wa mafanikio ni kuwapa chakula kidogo cha kuku. Kuku wako watakomaa haraka na utapata pesa zaidi. Kundi la Mwangalifu Mary linakuwa kubwa. Anaanza kuona ishara kuwa kuku hawapati wadudu wa kutosha. Kuku wengine wanakula mimea midogo na wanatangatanga mbali na nyumba yake. Mary anajua kuwa chakula cha kuku kinaweza kuwa gharama kubwa katika biashara yake. Anahitaji kutumia chakula cha bei ya chini. Anataka kuku wake wakue haraka. Kwa hivyo, ni aina gani ya chakula anapaswa kuwapa kuku wake? Kwa vifaranga vyake, Mary hununua chakula cha kuanzisha kifaranga kutoka kwa muuzaji wa kilimo. Chakula cha kuanzisha kifaranga huwa na virutubisho zaidi kwa ndege wachanga. Mary anajua ya kuwa chakula cha vifaranga ni uwekezaji kwa sababu vifaranga hukua kuku na jogoo wakubwa wenye afya. Kwa kuku wanaokua na wanaotaga, unapaswa kuwapa chakula kilicho na viungo vya aina tatu: nishati, protini na madini. Unaweza kununua chakula cha kuwakuza kuku au unaweza changanya chakula chako cha kuku. Mahindi hutoa nguvu nyingi. Kidokezo, unaweza kuhitaji kupeleka mahindi yako kwenye kisiagi kwa kuku wadogo ambao ni wadogo sana kula vipande vikubwa vya mahindi. Chakula cha soya, unga wa alizeti, unga wa pamba, maharagwe, maharagwe ya soya na samaki wadogo wote ni mifano ya protini. Unaweza kuuliza muuzaji wako wa kilimo wa karibu ni aina gani za protini kwa gharama ya chini katika eneo lako. Ikiwa uko na maharagwe ya soya, kumbuka kuyapika soya kabla ya kuwapa kuku wako. Soya mbichi ni sumu kwa kuku. Kuku wako watakuwa haraka sana ikiwa utaongeza kiwango kidogo cha madini ya nguvu na protini kwenye chakula hiki. Kidokezo, muulize muuzaji wako wa kilimo kwa mapendekezo ya kuchanganya aina ya madini ambaye yeye huuza. Mary huchanganya chakula chake cha kuku. Anapeleka mahindi yake kwenye kisiagi kinachoweza kusaga mahindi kwa ukubwa ambayo umetengenezewa kuku. Msimu huu Mary alipanda maharagwe, kwa hivyo hatahitaji kununua chakula cha soya. Pia alisaga maharage yake kwenye kisiagi. Mwishowe ananunua madini ya kuku kutoka kwa muuzaji wake wa kilimo. Yeye hutumia kipimo kwa makini na viungo. Vijiko vitatu vya mahindi, kijiko kimoja cha maharagwe na vijiko vidogo viwili vya madini. Anachanganya kila kitu kwa uangalifu ili kuku wapate nishati, protini na madini. Sasa yuko tayari kuwapa kuku wake chakula. Kidokezo, kwa sampuli zaidi za mchanganyiko wa chakula, unaweza kuangalia mwongozo wako wa mtumiaji au kutembelea muuzaji wa kilimo katika eneo lako. Mzembe John huwa hawapi kuku wake chakula. Kuku wake hutafuta chakula chao wenyewe. Anaanza kuwa na kuku wengi. Anaona kwamba kuku wake wanakuwa polepole na wanakaa wadogo hata wakiwa wazee. Wakati anaanza kuuza kuku wake, anapokea bei ya chini, ingawa kuku wake ni wazee, ni wadogo. Hawapokei chakula cha kutosha. Mwangalifu Mary pia huwaacha kuku wake wajitafutie chakula wenyewe, lakini anajua kwamba kuna hali tatu ambapo anapaswa pia kutoa chakula kwa kuku wake. Kwanza, vifaranga vidogo watahitaji chakula cha kuanzisha vifaranga angalau kwa wiki 3 za kwanza. Wao hukua haraka siku za mwanzoni na wanahitaji lishe bora. Ikiwa vifaranga wadogo hawapati chakula cha kutosha, watadumaa kwa maisha yao yote. Mary huwapea chakula kiasi ambacho vifaranga watahitaji kula. Pili, kuku wanaotaga hutoa mayai mengi ikiwa wana chakula cha kutosha. Wanahitaji madini ya ziada kutengeneza mayai. Unaweza kuwa na mayai mengi ukiruhusu kuku wanaotaga watafute mbegu na wadudu, na pia awatolee chakula kidogo. Mary hutoa chakula kiasi kwa kuku wake.
Tatu, wakati wa kiangazi, kuku wako wote watahitaji chakula kwa sababu hakuna wadudu wa kutosha. Kama kundi lako linakuwa, kuku wako hawataweza kupata chakula cha kutosha kwenye ardhi yako. Mary hutoa chakula kidogo wakati wa kiangazi. Kidokezo: unapoona kwamba kuku wameanza kula majani ya mimea ambayo kawaida hawataki kula, hii inamaanisha kuwa wana njaa sana. Unaweza toa kiasi kidogo cha mahindi au chakula cha kuku kilichochanganywa wakati huu. Onyo: usipoteze pesa kwa kuwapa kuku wako chakula kingi. Kuku wanapopokea chakula kingi huonja kama kuku wa nyama, sio kuku wa kienyeji. Unaweza usipate bei nzuri. Wakati kundi la Mary linapokuwa, yeye huamua kwa uangalifu wakati wa kuanza kutoa chakula zaidi. Kuku wa Mary hukua haraka sana na huuzwa kwa bei ya juu. Kuku wake wana kiwango sahihi cha chakula. Kidokezo kimoja zaidi. Hakikisha kuku wako wana maji ambayo wanaweza kunywa mchana kutwa na usiku wote. Kuku hawawezi kukua au kutaga mayai wakiwa na kiu. Kila dakika ambayo kundi lako lina kiu ni dakika ambayo unapoteza pesa. Wacha tukague. Wakulima wa biashara huwekeza katika chakula cha kuku ili kuku wako wakue haraka na wakubwa. Wasiliana na muuzaji wako wa mazao ya kilimo kupata mchanganyiko wa gharama nafuu wa nishati, protini na madini. Wakati kuku wa kijijini wanaweza kupata chakula chao kwa kukangaja, utakuwa na faida zaidi ikiwa utatoa chakula cha hali tatu. Kwanza, vifaranga vidogo wanahitaji chakula cha angalau wiki 3 ndio wasidumazwe. Pili, kuku wanaotaga hutaga mayai zaidi wanapokuwa na chakula ambacho kina protini na madini. Tatu, kuku wako wote wanahitaji chakula wakati wa kiangazi, wakati hawawezi kupata wadudu wa kutosha. Kumbuka, kamwe usiwape kuku wako chakula kingi sana. Chakula ni ghali. Usibadiri. Je, uko tayari kuokoa pesa cha chakula cha kuku? Jiulize maswali haya. Je, ni sehemu gani tatu za chakula kizuri cha kuku? Kwanza, nishati ambayo kawaida ni mahindi. Pili, protini ambayo inaweza kuwa maharagwe, soya iliyopikwa, unga wa soya uliopikwa au protini zingine. Na sehemu ya tatu ya chakula kizuri ni madini. Ni nini hufanyika ikiwa tunapeana kuku wetu chakula kingi? Tunabadiri pesa kwa chakula na kuku hawawezi kuonja kama kuku wa kijijini. Ni nini hufanyika ikiwa hatutoi chakula cha kutosha kwa kuku wetu? Kuku watakuwa polepole na kuwauza kwa bei ya chini. Sasa unajua nini na ni mara ngapi unafaa kulisha kuku wako. Unaweza kuanza video ya 9 kujifunza zaidi juu ya jinsi kulinda kuku wako na chanjo.